Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala imami al-anbiya wa sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu mtazamaji, tuangalia uchumi wa Muislamu na uchumi ambao kwamba umewekwa na Uislamu, sawa kwa Muislamu na asio kwa Muislamu, lakini zaidi tutalemea Muislamu kama yeye peke yake. Hatutoeleza uchumi wa Uislamu kiupana ama uchumi wa Waislamu, kwa sababu kumiliki katika Uislamu kuna milkia haswa na milkia amma. Kuna mtu kumiliki yeye kama binafsi na kuswarifu mali yeye kama binafsi na kukuza mali yeye kama binafsi, na kuna milkia amma ambayo kwamba ya kiusimamizi, ya kiutawala, ya kiujumla. Ni kama tunaposema kunapokuwa na serikali ama nidhamu ya Kiislamu kama wakati wa makhulafa Rashidun na waliofuata nyayo zao baada yao, walikuwa wao ni nchi ama serikali ya Kiislamu. Huwa uchumi tukiuzungumza kwa nyanja hiyo huwa ni pana zaidi, lakini sisi tutashika zaidi Muislamu kama yeye peke yake, kwa sababu imwenee na aingie ndani yake. Muislamu akiwa ndani ya utawala wa Kiislamu ama chini ya sheria ya Kiislamu, na hata Muislamu ambaye kwamba haishi katika sheria ya Kiislamu, lakini yeye kuchuma kwake na kumiliki kwake na kumilikisha kwake na kukuza kwake yale mali, je, yaendana na Uislamu? Hii ndio ambayo kwamba zaidi tutakuwa tukirakiz katika misingi muhimu ya uchumi wa Muislamu katika Uislamu yaliyoelezwa ni misingi mitatu. Msingi wa kwanza ni kwamba umiliki wa mali katika Uislamu ni umiliki uliochanganyika baina ya kuwa ni milki ya mtu binafsi na ni milki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani akisema, wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi, toeni. Mwenyezi Mungu amrisha watu wafanye sadaka, watoe sadaka, lakini awaambia nini? Toeni sadaka yale ambayo kwamba mumepewa musimamie. Yaani bimaana kitu wewe ni milki yako kweli, mali ni yako unayo wewe, lakini usiwe na itikadi kwa ni yako, ni yako binafsi na ni yako kwa dhati yako. La, ni yako bimaana umepewa na Mwenyezi Mungu uyasimamie, sio yako ni yako tu. Nini tofauti yake? Tofauti ni kuwa mtu akiitakidi mali ni yake yeye tu, innama utituhu ala ilmin indi, kama Qarun alivyokuwa, innama utituhu ala ilmin indi, haya mali nimepewa kwa sababu ya ujanja wangu, haya mali ni yangu bidhati yangu. Ni bimaana utafanya unavyotaka wewe. Lakini ukipewa ama ukawa nao mali ukaitakidi ya kuwa haya mimi nayasimamia tu, lakini uhakika si mali yangu. Ni kama mfano wa mfanyikazi. Mfanyikazi akaachiwa mali, akaachiwa godown, akaachiwa duka, akaachiwa benki, akaachiwa safe. Mali ni ya bosi wake, lakini yeye ndio msimamizi. Je, atafanya kulingana na yeye anavyotaka ama kulingana na bosi wake? Bila shaka ni kulingana na bosi wake. Bosi atamwambia toa, atatoa. Weka, ataweka. Usitoe, hatotoa. Lakini yako chini ya usimamizi wake. Kukipotea ataulizwa yeye. Kukiibwa ataulizwa yeye. Ufunguo anao yeye. Hakadha sisi itikadi yetu kama Waislamu ni kuwa mali kweli yako chini ya mikono yetu, lakini uhakika amri yote iko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akikwambia hapa lazima utoe, lazima utoe. Hapa hakuna kutoa, hakuna kutoa. Wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi. Ndio Mwenyezi Mungu asema tena, hakusema toeni zile mlizomiliki, nyinyi hamumiliki, nyinyi mwasimamia. Sema toeni zile ambazo kwamba nyinyi mmeambiwa musimamie. Inni ja'ilun fil ardi khalifa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemsakhirishia binadamu, akamfanya yeye ndo msimamizi wa ardhi, si mmiliki. Mmiliki ni yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini binadamu ni msimamizi, na kitu kikisimamia lazima uende kulingana na yule mmiliki wake, sio kulingana na wewe msimamizi. Kwa hivyo msingi wa kwanza katika mali na katika uchumi wa Muislamu ni kuwa yule mwenye mali yeye ni miliki yake, lakini uhakika ni miliki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni miliki yake kipicha, ni miliki yake kisura, lakini uhakika yale mali ni miliki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo lazima afuate uelekezo wa Mwenyezi Mungu. Ndio pale tutatoka katika ule uhadaifu na ule ujahili Na ule ujabari wa mtu kusema mali ni mali yangu, nitafanya nitakavyo. Mtu akiamua ataka kuyachoma atayachoma, akiamua ataka kufanya israfu atafanya. La, ndio Uislamu ukasema hakuna israfu, na kunao uelekezi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kuelekeza namna ya kuyatumia. Kwanza, msingi wa pili ni kuwa kwatakana atawazun alijtimai, balance ya kijamii. Mali yatakana kuwe na balance ya kijamii, bimaana wewe wafaa utumie yale mali katika kunufaisha wewe, na yale yale mali haufai kuenda katika kumdhuru mwenzako, na lau itagongana katika kukunufaisha wewe na katika kumdhuru mwingine, basi yale mali hutofaa kuyatumia. Mfano, mtu yeye ataka kupata faida katika biashara yake, ataka kuuza bidhaa, akawa atatumia mbinu ya kudhuru wengine ili yeye afaidike, haitofaa, itakuwa ni haramu. Kama mfano katika Uislamu mtu kufanya ihtikar, kuzuilia mali mpaka iwe yale mali hakuna tena, ama ile bidhaa imepungua, aitoe aiuze kwa bei ya ghali, ile haitofaa, ni madhambi. Kwa nini? Kwa sababu ametanguliza maslaha yake kushinda maslaha ya jamii. Hii katika Uislamu hakuna. Uislamu wataka atawazun alijtimai, nufaika wewe na unufaishe wengine, nufaika wewe na unufaishe wengine, ama nufaika wewe lakini usidhuru wengine, ama udhuru wengine ili unufaike wewe, ama hata ujidhuru wewe na udhuru wengine. Uislamu hautaki haya yote. Ndio pale itakuwa biashara ambazo kwamba zitakuwa ni za kudhuru jamii hazitofaa. Huwezi kusema wa ahalla Allahu al-bai'a, Mwenyezi Mungu amehalalisha biashara, muhimu ni kuuza na kununua tu. La, sio muhimu ni kuuza na kununua tu, muhimu ni kuwa wewe utapata faida na mwingine hatodhurika. Mara ngapi Mtume sallallahu alaihi wasallam akikataza mambo kama haya na akiwa mkali, ameingia sokoni katika kuangalia angalia bidhaa, apeleka mkono katika moja katika bidhaa, mfano wa hizi bidhaa ambazo kwamba ni za mbegu, mchele, ngano, mahindi, zozote ambazo kwamba zitakuwa mtama, akapata bidhaa ambayo kwamba imewekwa juu ni kavu, ndani ni nini? Maji maji. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa mkali sana, akasema kwa nini usiweke hii ambayo kwamba ni maji maji juu ili watu waijue hii bidhaa ni bidhaa gani? Kwa nini hataki iwe msingi wetu uharibike wa kuwa mtu muhimu yeye anufaike yeye tu, mwingine akidhurika haina neno? La, hiyo haiko katika misingi ya uchumi wa Uislamu. Ya tatu ni kwamba kuna alhurriyatul muqayyada katika Uislamu. Kuna uhuru wa mali, kuna uhuru wa uchumi, lakini uhuru wenyewe si uhuru mutlaqan, umeachwa wazi, bimaana kwamba fanya vyovyote unavyotaka. Na hizi tunazosema sisi ndio baadhi ya misingi ya mifumo ya kiuchumi mingine ambayo kwamba sio Uislamu. Ukiangalia alishtiraki na arrasimali na alijtimai, hii mifumo ya socialism na capitalism na mengineo inao misingi kama haya ya bimaana mtu ana huria mutlaka, ana uhuru wa moja kwa moja, yeye muhimu mali ni yake, basi atafanya anavyotaka. Muhimu mali ni yake, atatumia anavyopenda, chake ni chake yeye peke yake. La, Uislamu chako ni chako na wengine pia wanufaike. Ndio pale zikawekwa zaka. Zaka maana yake nini? Wewe wamiliki, lakini kuna haki pale ndani ya aliyekuwa fakiri, lazima apate, sio kwamba ni yako ni yako peke yako. Kukawekwa sadaka, kuna usunna, kukaweka zakatul fitri. Zakatul fitri hata ambaye kwamba ni maskini pia lazima atoe. Amepata chakula cha siku moja, kinachozidi tu ampe na mwenzake, ili ile siku watu wakifurahi wafurahi wote. Kukawekwa mengine ambayo kwamba ni katika milkia amma, kina Baitul Mal, kunufaisha watu wote kiujumla, kila mtu ambaye kwamba atakuwa na haja apate pale. Kukawekwa fei, kukawekwa ghanima, mali yakija yagawanywe kwa Waislamu wote. Kwa hivyo katika Uislamu mali ni yako, naam, lakini mali yale kunao haki ya Mwenyezi Mungu ndani yake, na kupatikane tawazun ya ijtimai, kupatikane balance katika jamii, na kusipatikane hurriyatun Mutlaka, huria ya moja kwa moja, watu wanufaike wote. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati mmoja kulikuwa na kisima katika mji wa Madina, na watu walikuwa wahitajia maji, lakini kilikuwa chini ya Mayahudi, basi ikawa watesa watu katika yale maji. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa ofa, akasema ni nani atanunua kisima cha Bi'r Ruma kama sijakosea, na yeye itakuwa malipo yake ni pepo. Akajitokeza Saidna Uthman bin Affan akasema mimi ya Rasulullah. Basi Saidna Uthman namna alivyofanya ni kuwa yule Myahudi alisema nitakuuzia nusu ya manufaa ya kisima hiki, yani siku moja ni yangu, siku nyingine ni yako wewe. Saidna Uthman bin Affan akawatangazia Waislamu baada ya ile siku ya Yahudi, siku inayofuata akamwambia hii siku ile inayofuata ni siku yangu, na watu wote wateke maji waeke ya leo na itakayowafaa kesho. Ikawa yule Myahudi ikifika siku yake ya kuuza maji, ataka kuuza lakini hakuna wateja, watu washateka maji ya bure. Mwisho ikabidi amwachie mali yote ama ile kisima chote kiwe ni cha Saidna Uthman bin Affan. Angalia ule msingi aliotumia Saidna Uthman, amenunua kitu milki yake, lakini ikawa manufaa kwake na kwa wengine wote. Hakufanya kuifunga bimaana ni changu, ni changu peke yangu, ama ni changu nitafanya nitakavyo mimi. La, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwelekeza kwa namna ya kuwa mali yako lakini yanufaishe na jamii. Na hivi ndio Uislamu unavyotaka. Sio mtu yeye muhimu apate yeye tu, yeye muhimu afaidike yeye tu, yeye muhimu apate biashara ama apate chumo litakalokuwa, hata kama atamdhuru mwingine. Ndio pale tuingia katika mtu kuuza vitu ambavyo kwamba ni vya madhara kwa jamii. Utaona Muislamu na yashiriki katika biashara ambazo kwamba ni mbaya, biashara ambazo kwamba za dhuru, mbali na kuwa ni haramu, ni biashara ambazo kwamba za dhuru jamii. Vipi wewe kama Muislamu utashiriki katika biashara kama hii ambayo kwamba ni tuseme ni ya dawa ya kulevya, madawa ya kulevya, muhimu nini ina faida kubwa, nini watajirika kwa haraka. La, Uislamu hauangalii hivyo, hauangalii maana ya kuwa wewe muhimu utajirike ama muhimu unufaike. La, yaangalia na ile unachokifanya, je, chanufaisha ama cha dhuru? Kama cha dhuru itakuwa hakifai, na tutakuja kuelezea kwa urefu katika vipindi ambavyo kama vinafuata. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie ni katika wenye kusikia mazuri na kuwafuata na kusikia mabaya na kuepukana nayo. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.